Watu wenye ulemavu wa ngozi albino mkoani Dodoma wamewaomba wabunge na jamii kwa ujumla kutambua mchango wao katika sekta ya michezo. Wakizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Bunge uliofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri, viongozi wa timu ya Combine ya albino mkoani Dodoma wamesema kundi hilo lina wachezaji wa mahiri ambao wanaweza kuwa msaada mkubwa kwa taifa. Taarifa zaidi na Mbozi Katala kutoka mkoani Dodoma.
Licha ya kapu la magoli 10-0 likijaa kwa upande wa timu ya albino, lakini lengo la mchezo huu ni kutoa hamasa ya kushirikishwa kwa kundi hili katika michezo.
Hakika ukitoa tofauti ya kushindwa na kushinda, imeniletea picha kwamba sio tu kwamba tunaweza tukakutana mezani kama Watanzania, ila viwanja vinaweza vikatuleta pamoja vile vile kama Watanzania wenye tofauti mbalimbali.
Kikombe hiki kinaashiria upendo na amani ambao uliopo kati ya wabunge na watu wenye ualbino. Kwa hiyo tunaamini ngao hii wakati ambapo mtakapokuwa mnaiweka katika maeneo mbalimbali ni ishara tosha kwamba watu wenye ualbino tunaamini ya kwamba wabunge mmetupa fursa, na fursa ni hii ambayo leo mpira ambao unatumika kama kigezo cha kutukutanisha kati ya waheshimiwa wabunge na watu wenye ualbino.
Kauli hii inaungwa mkono na baadhi ya viongozi wa timu ya bunge.
Sisi ni wawakilishi wa watu wote, wa rika zote, wa aina zote na wa rangi zote, na bila kujali vyama vyao. Lakini niseme watu wenye albino ni binadamu kama binadamu wengine, wana mahitaji kama watu wengine, na ndio maana sisi tumesema hatuwezi kuwabagua, tutacheza nao. Na kucheza nao maana yake ni kuwakaribisha kuwa karibu na sisi, ili tujue ni kitu gani wanataka tuzungumze kwenye bunge kwa faida wao.
Nataka mchezo huu ili wenzetu waone tuko pamoja, kwamba hatukuwatenga, hatukuwanyanyapaa. Lakini vile vile pia mchezo ni furaha. Nafikiri umeona wabunge tumecheza na wenzetu wa maalbino, na mimi niwapongeze kwa kweli, kwa sababu wengine wana umri mkubwa lakini hawakujali umri, tumecheza nao.
Wachezaji wa timu ya Combine ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino wameahidi kulipa kisasi kwa timu ya bunge katika mchezo wa marudiano utakaochezwa hivi karibuni. Mbozi Katala, TBC, Dodoma.